Now, police in Kibera are investigating an incident where a man committed suicide earlier today. Although it was not clearly established what the cause of the act was, residents say they suspect it was caused by a domestic dispute. Curious onlookers watched as the lifeless body of someone they had known as their neighbor was taken away by police. The man committed suicide in the morning hours. Neighbors and friends told KTN News now that the reason behind his suicide was rooted from problems experienced in his marriage. They also say suicide acts are becoming more and more common in Kibera.
Nataka tutatue. Akasema anajiua because he was giving the information. Tukamwambia wacha tu, tutaongea maneno kesho. Nikamwambia nilikuwa nimepoteza simu, sina simu ya bibi yako. Akanitumia namba ya huyo simu ya bibi yake. Nikampigia nikamkosa. Nikamwambia nimempigia lakini inaingia achukui. Wacha tuongee ke. Sasa imefika saa 11 bibi yake amenipigia simu akaniambia nimeona missed call yako. Nikamwambia kuna shida nasikia, tukutane leo after work tuongee. Sasa hiyo ndio nilikuwa napigia huyo marehemu simu nimwambie nishaongea naye tukutane today after work. Kupiga nikapata yeye ni mteja. The next thing nikapigwa simu na neighbor kwamba amejiua. So.